Founder na General Overseer wa huduma madhabahu ya maombezi ya mwili wa Kristo, lakini pia nikiwa ni mkurugenzi wa uinjilisti taifa katika kanisa ambalo tunafanya nalo kazi, The Great Revival Mission Christian Church. Mungu ametupa nafasi hii leo tukutane. Tukutane kwa sababu njema tu kabisa. Nataka niongee maneno haya kwa ufupi. Jumapili hii ni muhimu sana kwetu sisi familia ya Mungu, wanabosa. Mungu ameona ni vema katika msimu huu wa sikukuu tuendeleze upendo. Upendo gani? Upendo aliouanzisha yeye. Yohana sura 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Baada ya Mungu kumtoa mwanawe, kitabu cha Yohana sura ya kwanza inasema hapo mwanzo alikuwa neno, na alikuwa kwa Mungu, na katika yeye vitu vyote vilifanyika, vilivyoko mbinguni, duniani na hata chini ya maji. Anasema hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. So Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza wa kila kitu vilivyoko duniani, vilivyoko mbinguni na vilivyoko chini ya mito ya maji. Vyote Yesu amepewa fursa au nafasi ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Tena Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, mzaliwa wa kwanza wa walio hai na waliokufa. Katika vyote, Biblia inasema vyote vimeumbwa kwa ajili yake, vimeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Manake mimi na wewe wote tumeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Pesa zilizoko kwenye akaunti yako zimeumbwa na yeye kwa ajili yake. Chakula unachokula, nguo ulizonazo, chochote ambacho uko nacho, vyote hivi ni Mungu amekuwezesha kuvipata. Ndipo sasa nataka twende tuangalie anaposema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 kwamba itakuwa utakapokuwa umeingia katika nchi ambayo Bwana Mungu wako anakupa kuimiliki, ukala, ukanywa, ukashiba, ng'ombe wakaongezeka, punda wakaongezeka, kondoo wakaongezeka, kuku wakaongezeka, pesa kwenye akaunti yako ikaongezeka, ukaongeza mikufu ya dhahabu, ukaongeza pete za dhahabu, ukaongeza bangili za dhahabu, ukaongeza. Ulikuwa na gari ya kwanza, una ya pili, una ya tatu, una ya nne. Ulikuwa na nyumba moja, sasa unayo ya pili, unayo ya tatu, na sasa hivi unajenga ya nne. Ama ulikuwa na viwanja viwili, sasa hivi vimefika 6. Mungu anasema hivi, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, kwa kuwa ni yeye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Bible inasema ni yeye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Ninaomba utulivu. Watu wote mlioko nje pale, naomba mwingie ndani. Naomba mwingie ndani mnisikilize haya maneno tafadhali. Wote wahudumu mlioko nje, ingia ndani. Nibakize tu nje watu wachache. Ingia ndani nimalizie maneno, tunataka kwenda kuhudumia jamii. So naomba mrudi ndani. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Naomba nisikilize vizuri. Kwa hakuna mwanadamu anayepata utajiri kwa ujanja. Anapata utajiri kwa kujua. Ukiona mtu ana mali kama hajatoa kwa Mungu ametoa kwa shetani. Na mali za shetani zinatesa watu, hawalali, watu hawavai viatu, watu hawalali magodoro, amepewa miiko. Usioge mara, unaoga mara moja kwa wiki, wananuka, hawavai nguo nzuri, wamepewa mali za masharti. Wengine katika nyumba zao wanalala na majoka badala ya wake, analala na joka. Wengine wamelala na vikongwe ili apate mali. Wengine ameua, wameua. Wengine tumeona kesi nyingi katika nchi, watu wakiua marubino wapate mali. Kuna watu wamefanya matendo yasiyofaa ili wapate mali. Hii inaitwa mali ya dunia. Haiwezi tukuza Mungu wetu, haiwezi mpa Mungu wetu sifa, haiwezi kumpa Mungu wetu heshima, haiwezi kumpa Mungu wetu tukufu. Lakini nataka nikuhakikishie, Mungu wetu ana njia zake za kubariki watu. Moja ya njia ya Mungu kubariki watu, Biblia inasema ni pale tunapotapanya vile tulivyovikusanya kwa kuwapa wahitaji. Na hicho ndicho tunachotaka kukifanya leo, ya kwamba tukio la leo ni la kibiblia, ni la kimungu. Tunagawa upendo, tunatoa upendo, tunashiriki upendo, sababu hatukuvuna kwa akili zetu, Hatukuvuna kwa ujanja wetu, si kwa sababu tumeenda shule. Nimekutana, I went in a certain country, nilikuwa katika nchi fulani mahali fulani sometimes back I was preaching, lakini later on alikuja mtu kwangu yuko na CV ya masters, lakini ni shoe shiner, amekosa kazi na CV yake njema, na alipata first class, lakini hana chochote. Kwa nini? Sababu si CV nakupa mali, ni Mungu anayekupa nguvu ya kupata mali. Sasa naomba niwasaidie wale ambao mna roho ambao ni stingy, mkono wa birika. Watu ambao ukishapata pesa ni yako mwenyewe. Watu ambao mkishapata magari ni ya kwenu wenyewe. Watu mkisha nunua viwanja ni vya kwenu wenyewe. Watu ambao tayari mkishapata pesa ni za kwenu wenyewe. I wanna challenge you today kwamba mtu yeyote asiyeweza kushiriki baraka alionao na watu ambao hawana, huyu ni the best poor among the poor. Ni maskini bora miongoni mwa maskini. Umaskini si kutokuwa na kitu. Umaskini ni pale unapokuwa na kitu na huwezi kumpa mtu mwingine. Hiyo ndio tunaita poverty mentality. Una kitu huwezi kumpa mtu mwingine. Wewe ni maskini. Sababu usingekuwa maskini ungewapa wale ambao hawana, ungewapunguzia. Una kanzu mbili ungempa mmoja asiyekuwa nayo kabisa. Una pea sita za viatu ungetoa nne ubaki na mbili. Lakini kuna watu wamejilimbikizia vitu. Leo nataka nikuchallenge. Kuna wengine amekaa hapa lakini hajachanga, hajaleta hata unga kilo moja, hajaja hata na sukari, hajaja hata na mchele. Wako wamekaa na wanangoja Mungu awainue na kuwabariki. Nimetumwa nikuvunje moyo. Mungu wangu namjua hana kanuni ya kubariki watu wasiotoa. Heri mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. Sasa sina muda wa kusema, lakini Luka 12:13 mpaka 21 anaongelea habari ya tajiri aliyelima kisha kavuna, akawa na mali nyingi, akasema moyoni mwake, nitazivunja zile ghala kwa sababu zimekuwa ndogo, nitajenga ghala mpya. Sasa alafu nitajaza hii mali yangu. Yesu akasema katika hayo maandiko, anasema jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali alizonazo. Jilindeni na choyo. Mwangalie jirani yako, mwambie jilinde na choyo. Mwangalie mwingine, mwambie acha uchoyo. Kuna watu ni wachoyo mpaka kuzimu inawashangaa. Kuna watu ni wachoyo mpaka mapepo yanawashangaa. Kuna watu ni wachoyo mpaka shetani hawataki. Kuna watu ni wachoyo mpaka magonjwa yamewakataa, kwa sababu wanajua yakija hawataenda hata hospitalini, watang'ang'ana ya waue, na wakati yenyewe yalikuwa yanatafuta hifadhi kwa muda. So ni wachoyo kiasi ambacho hata hospitalini hawezi kwenda. So magonjwa yenyewe hayawataki. Kuna watu ni wachoyo mpaka kuzimu ikiwaona yenyewe inawakimbia, kwa sababu watakuwa hata ni shida kwa kuzimu yenyewe. Nimemaliza. Watu ni wachoyo. Watu ni wachoyo. Watu ni wachoyo. Nilianza kuwa na gari ya kwanza mwaka 2011. Nikawa na gari mbili ndani ya mwezi mmoja, Mungu akanibariki. 2012 kwenye madhabahu hii nikiwa natimiza mwaka mmoja wa ndoa, nikatoa ile gari yangu nilikuwa nikiendesha. Nikatoa kwa pastor hapa hapa. Ndoa kwa pastor. Sio moja. Mungu amenisaidia kupanda magari. Sihesabu saa, sihesabu nguo, sihesabu viatu. Sihesabu. Kwanza nikishinda nikalala bila kubariki mtu, naumwa. Hakuna siku itapita sijapanda mbegu. Haipo. Hakuna. Kazi moja, kazi zingine zote naweza kufeli, lakini kuna moja siwezi kushindwa, inaitwa kutoa. I will never. Sijawahi fail kwenye kutoa. Mungu hajawahi nijaribu kumpa chochote nikamnyima. Sijawahi. Sijawahi. Anasema jilindeni na nini watu wa Mungu? Na choyo. Choyo ni mbaya. Jamaa huyu eti anavunja maghala ajaze, ajenge maghala mapya, aweke mali nyingi. Yesu anasema jilindeni na choyo. Uzima wa mtu hauwi katika mali alizonazo. Hauwi katika mali alizonazo. Hata kama uko hapo na majengo 6, unalala katika yote hayo.
Uko hapo na viwanja nane, umejenga vyote kule. Hata kama umejenga vyote, unalala katika nyumba zote. Sasa mbona uchoyo unakutesa? Mbona huwezi mpa jirani kiwanja ambaye hana? Mbona hujamkatia? Wangapi mnaishi na watu ambao wana uwezo wa kupeleka watoto wao shule na wewe unaweza na hujawahi walipia ada na wanarudi na waona na unaongea atakoma. Atakoma. Atajijua alikuwa wapi wakati sisi tunafanya kazi. Ni kwa neema umekuwa na ulicho nacho, si kwa akili na wala si kwa ujanja. It is only by the grace. Punguza maneno. Yule jamaa wakati anapanga mipango, anasema sasa, anaiambia nafsi yake, pumzika, ule, unywe, ufurahi, kula bata, maana una mzigo wa kutosha. Anaongea kwa jeuri na kiburi, amepandisha mabega, ana watu wa kumlinda, anajua hakuna jambazi ataingia, ana watu amewapa mabunduki kwa geti. Ngoja nikwambie, hata kama ungelindwa na ile special force ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama Mungu ataweka mkono wake juu yako na juu yao, na kwambia adui bado ataichomoa roho yako. Walikuwepo kina Mao waliolindwa kwa viwango vya juu, lakini hivi sasa hawapo. Walikuwepo kina Saddam Hussein waliolindwa kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, lakini hivi sasa hawapo. Kuna marais Amerika waliokuwa wanalindwa na walinzi maalum, lakini walipigwa risasi mchana wakafa, wakaondoka. Anayelinda pasipo Mungu kulinda anakesha bure, anapoteza time. I come here to declare, hivyo ulivyo si kwa ujanja, si kwa jeuri, si kwa mali, si kwa cheo, si kwa namna yoyote, ni Mungu amekusaidia, ni Mungu amekutetea, ni kwa neema ya Jehova umekuwa vile ulivyo leo. Shusha mabega, acha kudharau watu sio wajua. Kuna watu ni maridadi kutema watu akiwaona huyu ana kinyaa, hawezi kumpa mkono, amechafuka, huyu kajinyea. Wewe mbona ulikuwa unajinyea na mama yako akuona kinyaa? Alikuosha matako yako bila kuona, bila kuvaa gloves na kuwahi kuona kinyaa. Wewe mwenyewe umekuzwa kwa watu wengine kukuosha kinyesi. Inakuwaje leo unainuka unajeuri kwa sababu eti umeweka makeup imekaa, umepaka lip shine imetulizana, umevaa kiatu kirefu gonga snake. So unagonga snake ipi na wakati hapa tulisha zikanyaga zikaisha? Jaribu kufikiria vizuri. Unafaa kuelewa ya kwamba kama una gari ni kwa neema, kama una kanyumba ni kwa neema, kama umeajiriwa ni kwa neema, kama una pesa ni kwa neema. Chochote kiko malangoni mwako ni Mungu amekupa kwa neema. Hakuna ulichofanya cha ziada cha kumfanya Mungu akupe wewe na wengine asiwape. Amekuhurumia tu, amekupa kwa neema tu, ni upendo wake tu, ameamua kukushirikisha mema yake, si kwa namna nyingine iwayo yoyote. It is by the grace of God. Yesu akamwambia, anamalizia, akamwambia yule mtu, mpumbavu wewe, kwa maana usiku wa leo roho yako inaijiwa, roho yako inachomoka, roho yako leo inaondoka. Wako watu ambao wanapangaga mipango yao, hawataki kuhusisha Mungu. Hawezi ambia pastor niombee, kwa sababu hata yeye anaweza kujiombea, anaona alishakamilika. Wako wengi tu na ni wapendwa, wengine hata si wapendwa, hashirikishi. Leo nataka nikusaidie. Can I challenge you tonight? Nikwambie kitu, nisaidie kusema amen. Huwezi kwa namna yoyote kuwa na mali kwa sababu umeenda shule. Wangapi wameenda shule na ni maskini, na wangapi hawajaenda shule ni matajiri? Hivi unajua karibia matajiri wengi duniani hawajasoma sana. Mnajua hivyo? Mnajua kama matajiri walio wengi hawajasoma sana? Si mnaona kama majina yao tu ni plain. Bwana fulani, bwana fulani. Hata nani? Reginald Mengi ile nani? Udokta alipewa, alitunukiwa. Sio ya shule. Alitunukiwa, alikuwa anaitwa Bwana Reginald Mengi, lakini tajiri na hela yake. Anaweza nunua boti, anaweza nunua ndege, gari mpya yoyote kila mwaka ikitoka akitaka anachukua. Lakini mtu huyu ndo hulisha maskini kila mwaka kwa sherehe nzito na kuwabariki. Anayezuia mali yake kwa ajili ya kuna watu wengine mko hapa kanisani, Mungu nawaambia shame on you. Kuna watu hapa level yenu sio ya kuleta kilo 5 ya unga. Kuna watu hapa level zenu sio za kuleta kilo 5 ya mchele. Shame on you. Mungu akiangalia akifanya kitu tunaita nini? Uwiano wa ulicholeta na ulichobakiza, anaona hujatoa.
Sababu hicho ulichotoa hata kikumi. Kutoa ya Mungu anataka kukitoa kitu mpaka moyo uchomoke kukifuata. Nitegemea kuna watu wataleta at least hata kakenta imejaa unga wa mahindi, jaa mchele. Hamna, utaleta kilo 5 kapotezea. Kilo 5 ni shilingi ngapi? Piga uwiano wa pesa iliyoko kwenye akaunti yako na hiki ulicholeta. Hafuone kama unastahili baraka. Walitokea watu wanaotoa, Yesu akaangalia, na ndio maana Yesu alikuwa anapenda kusimama kwenye kikapu cha sadaka kuangalia. Akatokea mama mjane ana dinari 2 akaziweka. Alafu alitokea matajiri na wanaweka noti zimepangwa kama nyingi. Yesu akamwambia, wote mliotoa hapa leo, mama huyu peke yake ndiye ametoa, kwa sababu ameweka 2 na nyumbani hana akiba. Lakini wewe umeleta 10,000 nyumbani umebakiza milioni 6 hujatoa. Umeleta 50,000 umebakiza milioni 20 hujatoa. Unachotoa inabidi kiendane na hali ya kipato chako, kiendane na hali ya nafasi ambayo Mungu amekupa. Kuna wengine mwaka huu inabidi hata unapomshukuru Mungu, mwa mnajaribu kufikiria kwanza, ulete shukrani ya umri, amekuheshimu umefikisha hiyo miaka. Ulete shukrani ya Mungu kuwa mume, alikuheshimu akakupa mke. Ulete shukrani ya kuwa mke, alikuheshimu kawa mke. Ulete shukrani ya kupata watoto, kuna watu hawana watoto. Ulete shukrani ya sisi umeona wajukuu, kuna watu wamekufa bila kuona wajukuu. Ulete shukrani angalau na nyumba, kuna watu hawana nyumba. Ulete shukrani ya gari, una gari angalau wewe una gari, wengine hawana gari, lakini watu nakuta kwenye kibahasha cha shukrani ameweka 30,000 atashukuru bila hata kufikiria yale ambayo Mungu amemtendea. Ukigawa ile shukrani na vitu ambavyo Mungu amemfanyia haviendani. Nitaomba yule msemaji wa hawa ndugu zetu atakaposimama atuambie, walituambia wanahitaji kompyuta pia, na wametuambia late kompyuta ya kazi ya kazini ofisini kwao. Nitataka tutajie hiyo kompyuta inauza shilingi ngapi, na hiyo pesa hapa leo itachangwa. Na wewe ndio utatoa. Inawezekana tusichange, kuna watu naweza inunua peke yako. Mjaribu Mungu katika Bible nzima. Mungu ni mahali pamoja tu ametuambia tumjaribu kwenye swala la kutoa. Anasema njoni mnijaribu kwa kuleta zaka na dhabihu, muone kama sitafungua milango na madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka kiasi ambacho hamtakuwa na mahali pa kuweka. Naomba nitangulie kuwaomba radhi hawa ndugu zetu. Kiwango cha mchele tunaenda kuwapa na unga tunaenda kuwapa, hizi vitu tunaenda kuwapa haviendani kabisa na mafanikio ya watu wa kanisa. Watu wamefanya kama kutimiza wajibu. Sikutaka ufanye kama anayetimiza wajibu, nitaka ufanye kama mtu anayetaka kubarikiwa. Lakini tumefanya tu kama tunatimiza wajibu. Tusipopeleka pasta atatuelewaje? Tusipopeleka tutaonekanaje sisi mbele ya kanisa? So watu wameona kama wanaepuka. So ajaribu kuepuka nisisemwe mbele ya watu ikaitwa. Unapotoa, give out of your heart. Toa kwa moyo, panda kwa moyo, wabariki watu kwa moyo. Give. Yesu kuna maneno mazito akamwambia huyu jamaa mpumbavu. Ni wapumbavu wangapi sasa hivi wanaishi duniani ambao wamejikusanyia mali na kujilimbikizia, halafu hawajui roho zao zinachomolewa saa ngapi? Wapumbavu wangapi hao katika dunia hii? Ukienda Wizara ya Afya wapo wamejisahau, wanakula bata. Hata hii likizo, msimu wa sikukuu, hawajui kuna watu wengine hajala pilau tangu Januari anze. Kuna watu hawajui kuna mtu hajala kuku tangu Januari anze, na yeye amezila kila wiki anakula, hata kila siku anakula, lakini hawezi kufikiria mtu mwingine. Kanisa hii naomba tu adapt roho ya Mungu. Kama yeye aliweza kutojihurumia akatoa uhai wake mpaka kufa ili atulete kwa Mungu taifa, watu wasiokuwa na mawaa, akatununua kwa kifo cha aibu, kwa kuchomwa mkuki, kwa kuchapwa mijeledi, akachanwa mwanaume, akaumizwa maumivu makali, akachomwa mkuki, alitendwa mabaya, Akavaa taji ya mwiba, akavuliwa nguo, akakaa uchi mbele ya mamake. Na Biblia inasema kuona aibu ya msalaba, akajitoa nafsi yake mpaka kufa ili sisi tuokolewe. Iweje leo tusisaidie watu ambao wanahitaji? Iweje leo magari yetu yawe yetu tu, nyumba zetu ziwe zetu tu? Ishukuriwe familia ya Julius na mke wake. Kila wakati inapotokea huduma ya gari, hata kama wao wanalitaka wataliacha, nikafanye kazi ya Bwana, wanaliacha, wanaliacha. Na wakati majuzi hapa katibu wangu aliacha gari yake, tukawa tunatumia, nenda ofisini, anabidi akae mpaka usiku kungoja, tunatumia. Hii ndio maana ya ufalme. Kila ulichonacho kama hakiwezi kufanya kazi ya Mungu, hakifai kuwa nyumbani mwako. Chochote Mungu anachokupa ni kwa ajili ya ufalme. You must give it back kama Mungu amekitaka. Naomba nimalize maneno haya hasa katika kile kitabu cha neno letu katika kitabu cha Mathayo 25:35 hadi 40, andika tu sitasoma. Anasema Yesu kwamba kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkanipa kitu cha kunywa, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa sina nguo mkanivika, nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama. Yesu anasema hawa watu atawaambieni karibuni mwingie katika ufalme mwirithi nchi. Alafu atawageukia wengine wa hasira, atawaambia ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, maana nalikuwa na njaa hamkunilisha, nalikuwa uchi hamkunivisha, nalikuwa na kiu hamkuninywesha, nalikuwa na mahitaji kadha wa kadha hamkunifanyia. Umelisha wangapi kwa mwaka huu? Ukiacha hii ambayo tunafanya kwa jumla yetu, umelisha wangapi? Una watoto wangapi unasomesha? Wengine hata ndugu zenu hamwasomeshi na mna uwezo. Watoto wa dada yako umeacha, mtoto wa kaka zako umeacha, wanaathirika na una nafasi ya kuwasomesha. Nimeona watu wenye akili mbovu, ana kazi yenye mshahara, watoto wa dada yake, watoto wa kaka zake wanahitaji msaada wa shule, hatoe hata shilingi, yuko busy na miradi yake. Ngoja nikwambie, ifanye tu hiyo miradi kadri unavyoweza, lakini kuna siku utajua miradi haina maana kama utu. Miradi haina maana kama utu. Myles Munroe marehemu alisema, the greatest investment that you can do, the best investment that you can do, anasema it is what you invest in people. Anasema kile unachokiwekeza ndani ya watu, huo ndio uwekezaji wa kiwango cha juu, ndio uwekezaji wenye mafanikio. Unaweza ukawekeza katika viwanda vika collapse. Unaweza ukawekeza katika biashara ya magari ikafa. Unaweza ukawekeza katika biashara ya mahoteli ikafa. Unaweza ukawekeza katika biashara ya kufuga mifugo ikafa. Lakini anasema ukiwekeza katika biashara, katika watu, una mmoja unamtengeneza kutoka chini mpaka anaitwa graduate, anakuwa na degree yake. Hiyo ni investment kubwa umefanya. Unamtengeneza mmoja kutoka kuwa sifuri, leo anaitwa mtu mwenye masters. Huo ndio uwekezaji wenye maana na wenye tija. Watoto mnaonisikiliza, kama uko hapo umezaliwa na baba, umezaliwa na mama, Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Tuna kizazi cha ajabu kisichojua kuheshimu wazazi. Tuna kizazi cha ajabu ambacho ni cha ajabu kweli. Binti anaweza na yeye akafika mahali akamwonyesha mama yake titi, akamwambia mama, ungechelewa ungenyonya hili la kwangu. Tuna kizazi cha ajabu, kijana kisha vaa suruali imelegezwa chini, anaweza jibu baba yake maneno anayojisikia. Hiki kizazi kimelaaniwa. Ngoja nikwambie, Biblia haisemi heri na miaka mingi utaipata nabii akikupa maji ya upako. Biblia haisemi heri na miaka mingi iko katika chumvi ya upako. Biblia haisemi heri na miaka mingi iko katika maombi ya askofu, shehe, ustadhi au padri. No, Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema heri na miaka mingi kwa mtoto yeyote iko katika kinywa cha mamake na babake, iko katika yale ambao wazazi wake wanayasema, wazazi wake wanayatamka. Kama mzazi wako hakutamkii mema, wewe umeisha. Hakuna pasta duniani mwenye kufuta laana ya mama yako. Hakuna pasta wala nabii duniani mwenye kufuta Laana ya baba yako hajazaliwa huyo nabii wala huyo pasta. Laana ya mama inafutwa na mama, laana ya baba inafutwa na baba, ila laana ya shetani nabii anaweza kufuta. Laana ya kuonewa na watu kazini, hata nabii, hata mzee wa kanisa akikuombea inaondoka, lakini laana anayoipata mtu kwa sababu alishindwa kutekeleza wajibu wake kama mtoto kwa wazazi wake haiwezi futwa, haiwezi ondolewa na mtume wala nabii wa aina yeyote, kwa sababu taratibu wa Mungu uko hivi: wa kwanza Mungu, wa pili mzazi, wa tatu mtumishi wa Mungu. Huwezi ruka, amepanga hivyo. Mtumishi angekuwa na wapi kama mamako angekuwa hajakuzaa? Mtumishi angekuona wapi na kukutabiria kama baba yako hakukuleta duniani? Iweje leo watumishi ni bora. Kuna wengine vichwa vyao vinakuwa kama vimeshikwa leo na kucorrect. Kuna mtu nakuta anachukua bahasha Christmas kama hii, anatia milioni hata anapeleka kwa nabii wake, halafu mama yake anapelekea 50,000. Kichwa chako kimepindishwa, kuna mahali akili yako imewekwa, kama sio dalini imechimbiwa chini, na kama sio chini imewekwa ndani ya kibuyu, kama sio ndani ya kibuyu iko ndani ya chungu. Leo nataka kuitoa by fire by force kwa jina la Yesu. Huwezi bariki mtumishi wa Mungu wakati hujabariki baba yako na mama yako, halafu ukategemea baraka kutoka kwa Bwana. Tunaanza na wazazi, ndio tunamaliza na watumishi wa Mungu. Acheni kujipendekeza eti kisa manabii wamevaa suti kali, wamepaka perfume kali, wana sauti nzito kama ya kwangu, kwa hiyo akiongea unaogopa. Hata kama baba yako ana sauti nene, lakini huyo ndiye baba yako, kutokea kwake wewe umezaliwa. Hata kama hatishi kama anavyotisha nabii, lakini baba yako ndiye mwenye Mungu na mama yako ndiye mwenye Mungu. Asiye, Bible inasema atukanaye baba yake na mama yake kufa na afe. Atukanaye baba yake na mama yake kufa na afe. Narudi kuongea na kizazi cha .com generation, kizazi cha Facebook, kizazi cha Instagram, kizazi cha WhatsApp, kizazi cha Imo, kizazi cha mitandao ya social media ambayo ni kama akili zenu. Kuna namna shetani amezibadilisha, hamuelewi ya kwamba usingekuwa na huyo rafiki kama mama yako asingekuzaa. Jaribu kuimagine ulipokuwa unatoka kichwa kimetokelezea, kama mama yako angerudisha miguu sawasawa kwa dakika kadhaa ungekufa pale pale, lakini mama yako hakubana miguu, alikuacha ukatoka. Leo unathamini rafiki kuliko mama yako, unathamini rafiki kuliko baba yako. Marafiki zako wanakupa kichwa, wanakupa jeuri, wanakufanya utukane wazazi. Nataka leo mwambie Mungu akurehemu, na kama uko hapa, kesho ni Krismasi, hujanunulia wazazi wako zawadi, huna zawadi ya kuwapa, I've come here to remind you ya kwamba anza kwanza na watu wa nyumbani mwako. Bible inasema asiyejua kuwatunza wa kwake ni mbaya kuliko asiyeamini, na ndio maana leo nataka nitoe marekebisho, nifanye masahihisho. Huu sio wakati wa kubaki tunaishi bila kutekeleza kanuni ya maandiko matakatifu. Mama, Mungu akubariki sana, watoto wako wakuletee zawadi njema katika msimu huu wa Krismasi na sikukuu ya mwaka mpya, in the mighty name of Jesus Christ. Let me talk to you. Kama utafanya watu wengine watabasamu huku babako na mamako watabasamu, umefeli. You are a failure child. Mtoto aliyeshindwa, mtoto aliyefeli. Sina maana usitubariki sisi watumishi wa Mungu, tuletee ile sehemu inayotuangukia, usichukue sehemu ya wazazi wako kutuletea. Tuletee sehemu inayotuangukia, ni sehemu ya babako na mamako mpelekee. Pastor, babangu na mamangu alishalala, sawa? Hauna walezi. Baba zako na mama zako walikuwaga hawana ndugu. Tuna baba wadogo, baba wakubwa, mama wadogo na mama wakubwa, huna. Tunafaa kuwapelekea zawadi ili wakutamkie baraka kwa niaba ya babako na mamako. Naomba niwakumbushe neno la mwisho. Kuanzia leo tarehe 24 mpaka tarehe 31, siku zote zilizobaki, kila siku hakikisha unapanda mbegu katika maisha ya mtu fulani. Zichukue kama sowing seed.
Geuza hizo siku kuwa siku za kubariki watu. Chukua viatu pelekea watu. Chukua suti pelekea watu. Chukua pesa kanunue chakula kwa watu. Hudumia jamii inayokuzunguka. Wakumbuke watu. Wabariki. Yesu anasema nilikuwa na njaa mkanipa chakula, ingia. Wewe nilikuwa na njaa ukunipa. Watamuuliza, ni lini Bwana tulikuona uko uchi tusikuvalishe? Akasema kadiri mlivyoshindwa kuwatendea ile jamii iliyokuwa inawazunguka ndivyo mlivyonitendea mimi. So kumbe tukiwavalisha watu, tukiwahudumia watu chakula, tukiwanywesha watu, tukiwabariki watu, tumembariki Yesu. Nimekomea hapa kwa leo. Naomba nikukumbushe wazazi, hii wiki ilikuwa ni wiki ya familia. Naomba nikukumbushe neno moja kwa wazazi. Wazazi, ni wajibu wenu kupeleka watoto wenu shule. Si bora shule, lakini shule bora. Swala la mtoto kupewa elimu ni haki yake. Mtoto kulala mahali pazuri ni haki yake. Mtoto kula chakula kizuri ni haki yake. Nyewe wenye watoto na mnawaacha watoto wenu randomly. Mtoto wako anashinda kwa jirani, hujui uko anaambiwa nini, anaangalia programu zipi kwa TV, unamharibu mwenyewe, anarudi na lugha za ajabu, mitusi, hujui alikoipata, kumbe umeacha kumwangalia, umemwacha mikononi mwa jamii nyingine. Naomba kila mtu alee watoto wake. Wale wenye tabia ya kuzaa watoto na mnapeleka kwa bibi zenu, napiga marufuku katika hii church. Lea watoto wako mwenyewe. Lea watoto wako. Lea, peleke. Lea, waangalie, wape maneno unayotaka wayasikie, waombee, raise them. Wewe mwenyewe, sababu Mungu amekuamini akakupa watoto. Kuna siku atakuuliza, mbona watoto niliokupa umewaacha duniani ni mateja, umewaacha ni malaya, umewaacha wanakula unga, umewaacha duniani ni makahaba, umewaacha ni wezi, wengine tayari wako jela, wamefungwa maisha kwa sababu matendo yasiyofaa. Mungu atakuuliza, anasema uzao watoto ni thawabu, lakini wana ndio urithi wa Mungu. Mungu kwetu harithi majumba, harithi viwanja wala magari. Mungu anataka tumpe urithi wa watoto aliotupa, tuwaache salama mikononi mwa Mungu. Wewe watoto wako na waacha wanachezewa na jamii, wanaangaliwa na jamii ndivyo sivyo, wanatukanwa, wanasimangwa, wanafanyiwa mambo mabaya. Leo kataa, kaa na watoto wako mwenyewe. Na kama uko hapo unanisikiliza, unataka kuolewa na ulishapata mtoto kabla ya kupata mchumba, mwambie mwenzako, nina mtoto, kama unanioa sitataka mtoto abaki kule, nataka kumlea mwenyewe. Na kama uko na wewe ni mwanaume una watoto, unataka kuoa mtu, mwambie nina watoto, utaweza kuwalea? Akubali kuwalea. Nataka nikwambie, na kama wewe uko hapa umeolewa na kuna watoto ukuzaa, lakini umeletewa na mume wako kwa upendo uangalie, nataka nikwambie, walee kwa mapenzi ya dhati, kuwa mshauri mwema kwao, wafundishe njia njema za kufanikiwa, wape mwongozo unaostahili. Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye huyu mtoto hataiacha hata atakapokuwa amekuwa mtu mzima. Na waomba kanisa la Bwana na jamii nyingine mnaonisikiliza, mnaoniangalia sasa, na kwamba ni wajibu wetu wa kuhakikisha watoto hawaharibiki. Watoto hawa ni taifa la kesho. Uchumi wa Tanzania unawategemea wao. Nchi haitainuka bila hiki kizazi ambacho kinazaliwa leo. Tunahitaji kuwatenga na mambo yasiyofaa, tuwaelekeze katika miongozo inayofaa ili wawe jamii iliyo bora, inayofaa, inayoweza kumpa Mungu heshima, sifa na utukufu. Kanisa na jamii yote,